Nimejua kwa nini Madam Molly hatulii nyumbani.
Unamaanisha nini?
Ah, we ni mtu mzima bwana. Unajua ulichokifanya. Sina haja ya kuongea sana. Nikupe hongera, kazi unaiweza. Haina haja ya kutafakari sana na kuumiza akili. Ila jua umeanzisha ligi. Hakikisha unafanya usajili wako vizuri sana. Kila unapoona kikosi chako kina udhaifu.
Wanda, nilichokifanya hapa nimefanya kwa matakwa yako wewe na sio yangu, na usije ukategemea kama kitajirudia tena.
Unadhani ni rahisi hivyo?
Nikutakia siku njema. Halo.
Ndio umefanya nini sasa?
Kuna nini kwani?
Kweli mimi nakupigia simu saa nzima na haupokei.
Nilikuwa mbali na simu alafu kulikuwa kuna kazi nafanya. Kwani kuna habari gani?
Okay. Upo wapi muda huu?
Niko mtaani naelekea nyumbani.
Please. Naomba usiende kwanza nyumbani. Kuna sehemu nataka uje mara moja kisha utaenda nyumbani.
Sehemu gani hiyo?
Nakutumia location sasa hivi, okay?
Sawa.
Nakushauri tu kama mfanyakazi mwenzako. Unajua hapa kila mmoja amekuja kwa mahitaji yake. Sasa kwa nini unakubali kuungana na watu ambao huwajui hata familia zao wana maisha gani?
Ni sawa. Kwa inavyoonekana tayari barua zimeshaandikwa. Hapo kilichobaki ni kupewa madeni yetu na kusimamishwa kazi.
Ni kweli iko hivyo. Lakini haujachelewa.
Ukimaanisha nini?
Kakoso ni muungwana sana na ni mtu ambaye ukienda kumwomba radhi kwa makosa yako basi anajua unajutia na ni vyepesi sana kusamehe.
Kwa hiyo unataka niende nikamwombe radhi kwa kusema kuwa nakiri nimekosea? Unadhani atanichukuliaje?
Hapana, sina maana hiyo. Ila unatakiwa umwambie kwamba wewe haupo kwenye mgomo. Yaani hauna sababu ya msingi kugomea kazi. Na imani atakuelewa. Jiamini. Nasimamia kwenye hilo. Kisha utaona nilichokwambia. Bosi wangu mimi namjua sana. Huwa hajui kuweka chuki moja kwa moja.
Ingia.
Mbona unakaa huko? Sogea basi hapa.
Hapana. Hapa hapa inatosha.
Kwa hiyo nimekuwa dada yako mpaka unaamua kukaa huko.
Sina maana hiyo. Si unaona wameweka kiti maeneo haya? Ina maana kwamba wanajua mtu anaweza kukaa hapa.
Sawa. Nadhani unafahamu hapa tupo wapi. Na sijakuita hapa kwa ajili ya mazungumzo pekee. Na kama ingekuwa ni hivyo basi ningekuita sehemu ya vinywaji.
Unamaanisha nini?
Sihitaji kutumia nguvu nyingi sana kukuelezea hicho kitu. Kinachotakiwa hapa ni wewe kuingia kwenye majukumu yako.
Kwa leo sitoweza. Utanisamehe kwa hilo.
Hutoweza? Kwa hiyo unataka kuniambia huko ulikotoka umemaliza haja zako, si ndio?
Kama wewe unafikiria hivyo, basi sawa. Lakini mimi kwa upande wangu majibu yangu hayatoweza kubadilika. Kwa leo sitoweza.
Basi sawa. Mbwela.
Jo vile makuta kwangu sio shida. Jo ni swala la wewe kuleta tu utaratibu, mimi niweze kufata. Jo, umeelewa?
Binafsi mimi nimekuelewa. Nafikiri utaenda pale reception, utaonana na Madam Omaina. Kisha atakupa maelekezo. Na baada ya hapo tutajua ni kitu gani cha kuanza nacho.
Hilo halina shida. Jo mtu bakongo sibahatishi. Jo mushili na ngai jo naongea kitu. Jo wewe unaona papa Mzidole. Jo nafika hapa Bongo. Jo najua Bongo. Jo watu wababaishaji sana.
Sawa. Nafikiri haina shida. Kama nilivyokueleza, utaenda kwa Madam Omaina atakupa maelekezo. Alafu baada ya hapo tutakaa chini na kuangalia namna gani tufanye. Nafikiri jambo lako limefika na litafanywa kazi. Karibu sana.
Asante. Jo Kongo, jo ananiita King. King Mzidole. Sema Mzidole. Jo Mzidole hapa naishi kubabaisha. Jo mapesa, jo makuta, jo mushili na ngai. Jo kote Kongo ukipita jo naitwa Papa Mzidole. Jo naelewa? Zo mashida hakuna. Jo ni kufanya makazi. Kakoso.
Samahani bosi. Naomba nizungumze na wewe kama dakika 5 hivi. Ila samahani lakini.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua mimi sio miongoni mwa wale wafanyakazi ambao wameanzisha mgomo. Hivyo bado natamani kuendelea kufanya kazi.
Una uhakika kwamba unahitaji kuendelea na kazi?
Ya ndio mkuu, kwa sababu sina sababu yoyote ile ya kuendelea kugomea kazi.
Basi sawa. Utaenda kuonana na Omaina, kisha utamwambia asitishe barua yako kusimamishwa kazi. Na baada ya hapo utaendelea na shughuli zako.
Ninashukuru sana mkuu.
Wewe Wanda, ina maana muda wote mimi nakuita kule nje kumbe wewe umelala? Ehe. Vipi? Mbona upo kwenye kanga? Ni nini kilikuwa kinaendelea? Na nimeondoka hapa nimekuacha ushaamka na ushavaa.
Nilikuwa nimepumzika, ila joto nikaona nivue nguo.
Unaniona mimi mtoto sio? Joto wakati feni hilo linazunguka.
Umeme ulikuwa umekata, kwa hiyo itakuwa umerudi wakati nimesinzia.
Karibu Shem.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Nimeita sana ila ni kimya.
Ya, ni kweli. Kama unavyoona nilikuwa nimetoka na hata rafiki yako hayupo pia.
Oh. Sawa. Naona leo safari yangu haijawa njema. Acha tu nirudi.
Kwa nini unasema haijawa njema? Kwani kuna tatizo?
Hapana. Kuja na kumkosa mtu niliyemfuata kwangu si njema.
Pole sana Shem. Ila ni kwema?
Ya, ni kwema shemeji. Hamna shida yoyote.
Sawa. Pole sana shemeji yangu. Ila karibu ndani.
Asante.
Haya, akifika nitamwambia hapa kwamba ndugu yako alifika.
Sawa. Haina shida shemeji.
Haya, bye.
Samani. Samani dada. Samani dadangu. Naona kama hauko sawa. Sijui naweza kukupa msaada. Sio kwa ubaya, lakini ni msaada tunataka kutoa.
Kuanzia asubuhi mpaka muda huu umeshasaidia watu wangapi barabarani hadi na mimi niwe mmoja wao?
Sina maana kama sina kazi za kufanya. Hadi ile kazi yangu ni kuwasaidia watu barabarani.
Ila kama nitakuwa nimekukosea, basi naomba unisamehe.
Sikiliza nikwambie, sawa? Siku nyingine usijifunze kujaji watu kutokana na mazingira uliokuta nayo ama muonekano walionao. Sina shida hizo unazonifikiria. Naweza kukusaidia wewe na sio wewe kunisaidia mimi. Excuse me.
Vipi kaka? Mbona hamkuwa sawa na yule binti? Na ni kama mlikuwa mnajibizana vibaya hivi. Vipi, kuna tatizo? Sasa ananikasirikia mimi vipi? Ha? Kakosa swaga za kumtongoza dada wa watu, anataka hasira zake kuzimalizia kwangu.
Kiukweli leo umenikera sana. Hujui tu. Hata kama hivi ulishindwa kujua kweli nipo kwenye hali gani, eh? Na vile ulivyonikuta.
Karibu.
Hivi unajua ni kiasi gani nakupenda? Natenga muda kwa ajili yako, kisha wewe unachukulia poa tu. Kweli?
Mati,
Nama.
Yamekuwa hayo. Njoo tucheze bwana, njoo tucheze. Njoo tucheze hapa, njoo.
Tajiri kama yule kuhangaika na chizi kama yule vipi?
Siwezi kabisa kumsaliti Mwasi. Sitaweza.
Nani?
Wewe! Nitakunyonga unipe kesi wewe. Unajua nitakuumiza wewe. Naongea unanifanya ujinga. Kwa lala huko.
Kama unataka kuniua mambo gani? Kama unataka kuniua, kama unataka kukaa kwako Simbora, niambie tu niondoke.
Mzidola, mimi nishachoka kuiba vitu vyangu humu ndani.
Sawa. Ingia ndani.